Watu wamezungumza sana pale ambapo wameona jina lako limetajwa kama msanii bora wa kike Bongo Flava.
Unajua mwenyewe nimeshindwa kuwaelewa, lakini nawaelewa kwa kiasi fulani. Wanahisi kwamba labda sasa hivi nimefocus sana na mambo yangu ya biashara. Wanahisi kwamba labda kuna watu wengine wanafanya, lakini ukweli ni kwamba mimi na side B, nina mziki alafu nina biashara yangu ya chakula. Kwenye muziki labda niwakumbushe kidogo kwa ambao wamejizima data, mimi naita wanajizima data na ambao hawakuchaguliwa. Lakini nani wamenifahamu? Watu wamenifahamu kuanzia kwenye uigizaji mpaka kwenye muziki, ndio baadaye nimekuja kuwa mjasiriamali. Kwa hivyo nyimbo yangu ya mwaka jana inaitwa Sitaki Mazoea. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwenye digital platform zote. Ukisema kwamba labda kwa nini Shilole, sasa unaenda kuwafundisha watu kazi ambazo wanazifanya. Kwa mimi sijali watu wanasema nini kwamba kwa nini amewekwa Shilole, kwa nini sio mtu fulani. Wale wanaochagua wao wana akili timamu, wanaangalia kabisa mziki uliosikilizwa labda sana, uliopendwa sana, labda ni wa fulani. Kwa hiyo tusiingilie mamlaka ambayo hayatuhusu. Mimi naamini BASATA ni chombo kizuri ambacho kimechaguliwa na serikali, Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Na maana wale wanaongea wanataka kumfundisha mama kazi kwamba wale walioweka hawajui kazi. La hasha, wanajua kazi, ndio maana wako pale na wanaweza kuchagua majina ya watu ambao wamewapendekeza au wengine ambao labda hawakupendekezwa. Unaenda kujipendekeza labda huenda, lakini mimi nahisi pamoja na yote majina yanapendekezwa. Yeah.
Hivi ulijisikiaje baada ya kupata comment kutoka kwa mtu wako wa karibu kama Baba Levo?
Sijajisikia vibaya. Yaani huyo ndo hana akili kabisa. Sijajisikia vibaya chochote, nimempigia nikamwambia unasema, akaniambia mimi nasikia hasira kwa sababu sijawekwa. Nikamwambia ungewekwa, akasema nisingeongea. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wake pia wengine hawajawekwa. Kwa hiyo unamuona kiasi gani ambavyo amepatwa na hasira. Zile ni hasira. Zile ni tempo amepata. Nadhani angekuwa amewekwa Baba Levo kwenye category yoyote, nadhani angeongea. We, namjua ndugu yangu ana sifa. Angetuma malinki mpaka mngechanganyikiwa. Lakini all in all kwamba tuko kwenye muziki wetu wa Tanzania, tulilalamika oh, tuzo hakuna, hakuna. Tulikaa na tuzo bila tuzo miaka mingi, lakini BASATA wakaja na jambo jingine. Tuzo zimeanza kutoka mwaka jana, yes? Za tuzo. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri, ni platform nzuri. Kama kuna makosa madogo madogo yapo ya kurekebisha, lakini sio tu kuanza kumpangia mtu fulani awepo fulani asiwepo. No. Kila mtu anastahili. Mimi ni mwanamuziki. Watu wamenitambua kupitia platform yangu ya muziki. Nina ngoma kali ambazo watu wetu wamezijua kupitia muziki. Hapa sehemu uliokuja ni hizi, ni sehemu zangu za mwenye za biashara zangu za baada. Understand? Yes.
Una ushikaji sana na Stamina pamoja na Roma. Ushikaji wenu uko vipi?
Ushikaji ni kama mimi wala sio ushikaji, ni kama familia. Na wenyewe wamenidisi? Au na wenyewe hawapo kwenye category yoyote?
Nimekuuliza tu kujua mahusiano yako yako vipi.
I want to know that before you question me. So all right.
Sijaona. Nataka kufahamu yani ushikaji wenu uko vipi, maana wanaku appreciate sana.
Nimezungumza kwamba sio ushikaji, mimi ni kama familia kwa sababu mimi ni dada yao, wao ndugu zangu, tuna masiala hapa na pale, lakini when it comes to serious issue we can talk as a family issue. So that's why wanaweza kuzungumza kama Sister Shishi tunaheshimu, lazima ni support, understand. Unajua saizi kwenye mziki kumekuwa kuna magroup, lakini mimi sijajiweka kwenye magroup. That's why Stamina akitoa ngoma nitamsupport, Darasa akitoa ngoma nitamsupport, Billnass akitoa ngoma I show them. Sui nani, yani wote, yani mimi najitahidi kuwatoa, kuwasupport. Zuchu akitoa ngoma utaona nimeshajisnap, naonesha show love. Lakini kuna baadhi ya watu wao wanataka kusapotiwa wao tu. Understand? Yani wewe, mimi nikitoa ngoma yangu kumtumia mtu unaanza kuomba nisaidie kupost. Why? Kila mtu anatakiwa kusaidia kwa sababu mtu shughuli ni watu na watu ndio sisi. Understand? Kwa hiyo unapotaka kusapotiwa, support na wewe, support each other. That's why yeah, yes, like that.
Hivi Shilole unawezaje? Kwa sababu kila upande wewe upo, kama ambavyo umesema, sijui Zuchu akitoa nyimbo upo, sijui Nandy akitoa huko. Yaani hapo katikati umewezaje kutengeneza mazingira mazuri, uhusiano wako mzuri na wao?
Ni mimi kwanza nina upendo.
Upendo wangu hauambatanishwi na mtu yoyote. Nimeamua kuwa na upendo wa kuthamini na kuwathamini wengine, kujijali na kuwathamini wengine. Sababu ninaangalia huyo mtu mwenye anahitaji support, ambaye anatoa labda ngoma, anahitaji support yangu pia. Mimi ni msanii mkubwa Tanzania, tuseme. Sio tuseme, ndio iko hivyo. Kwa hiyo hawa wengine wote tuseme upcoming wanategemea mimi ni show love kwamba nime accept. Hawa wapo pia. Kwa hiyo tuwa support jamani, wapokeeni new artist, wa support, wanahitaji support. Ukianza kuonyesha wewe kwamba dada unakubali vipaji vyao, wengine watakubali.
Haijawahi kuletea shida kwamba mtu anahisi upande huu una bezi sana, upande huu haupo?
Mimi naishi na principle ya maisha yangu. Mimi yoyote namsupport, si base sehemu yoyote, haijawahi kuniletea shida yoyote kwa sababu mimi ni muwazi. Yeah.
Malkia Karen pia ametajwa kwenye tuzo na watu pia wanapiga kelele. Wewe kwa maoni yako unahisi alistahili kuwepo pale?
Anastahili, kila mwanamuziki anastahili kuwepo kwenye tuzo kama alifanya vizuri, kila mtu anastahili. Ambaye mimi nimeona hadi wameweka hadi category. Category zinaonyesha ni kwa mfano kama mimi nimeingia kwenye category ya nyimbo ambayo sitaki mazoea. Lakini mwaka jana sio kwamba sijatoa hit song, nilitoa Mama Ntilie haikuingia. Ina maana sitaki mazoea huenda imefanya vizuri sana. Hata kwenye digital platform zangu naziona imefanya vizuri sana. Kwa hiyo hata Malkia Karen ana nyimbo ambayo pia imefanya mazoea, imefanya vizuri. Niliona amefanya nyimbo na Jide, nyimbo nzuri sana na mimi nilishow at kumsupport. Anastahili, na kila mtu ambaye anafanya muziki watu wanaona support wanahitaji.
Vipi kuhusiana na mazoezi, umeacha kufanya?
To be honest, mazoezi saizi sitaki kuyatangaza sana, ila nafanya mazoezi mwenyewe kwa afya yangu. Nikiamka nyumbani nina vifaa vyangu vya mazoezi, napiga sit ups kwa afya, nusu saa inanitosha sana. Umenielewa? Kwa hivyo pia utafutaji umekuwa mwingi, nahangaika hapa na pale. Kwa hiyo ule muda labda leo nataka nikupe exclusive ya, sio kwamba wanaokwenda gym nitawakashifu, la hasha.
Cruise.
Ila nataka nikwambie nimefanya research, nimekuja kugundua watu wanaenda gym wengi hawana kazi.
Kwa nini?
Yaani kwa sababu gani? Yaani nikijiangalia mimi nilivyo busy, naanza kufikiria ule muda wa kwenda mazoezini, kujiandaa, nimeanza kuvaa nguo zinafanana na nini. Yaani sijui inakuwaje. I don't know. Naonaga kama vile sijui au kuna mtu labda kila mtu ana position yake kwamba sehemu fulani kuna vitu fulani. Lakini mimi nikijiangalia, yani naona nina kazi nyingi sana za kufanya kuliko kushinda gym ambazo zitaniingizia kipato. Kwa hiyo ndio maana najitahidi kufanya nyumbani kwangu mwenyewe mazoezi. Sio lazima mtu anione. Ndio nilivyoamua saizi principle ya maisha yangu hivyo. Na gain na napungua.
Okay. Unamzungumziaje Kajala? Maana ndo tunaona siku hizi yuko gym.
Sasa mimi sijamzungumzia Kajala ni dada yangu. Wapo wengi wanafanya gym, sio tu Kajala. Wengi wanafanya gym, waoni?
Naona nimetoa mfano Kajala, maana ndo tunaona anaposti sana sasa hivi ukiangalia Instagram yake.
Sasa kwa nini umemzungumzia Kajala? Yaani Kajala ni anapenda mazoezi tangu zamani. Amenihamasisha mimi mara nyingi kufanya mazoezi. Mara nyingi aishanilipia gym, lakini mimi sasa ni mtu wa kukacha. So hiyo sometimes nikiwa na mitikasi yangu naona mpaka nitoke hapa ndio sehemu fulani naona kama nachelewa. Mimi napenda kutafuta hela sana. Sasa dada yangu yeye anapenda sana gym. Yaani yeye mwenyewe yani hicho ndio kitu anachokipenda. Yes, Kajala anapenda sana gym yeye.
Sasa tutegemee kwamba Shilole ipo siku utafungua record label yako, usapoti watu ambao wana vipaji.
Record label sinayo, sema tu nimequit kwa sababu nataka kufanya vitu vingine ambavyo kama unavyoona I have biashara zangu nazisimamia zisimame vizuri. Unajua ukiwa umerelax unaweza kufanya vitu vingine. Lakini ukiwa hauja relax huwezi kufanya vitu kwa amani. Wazungu wanakuambia relaxation. Yaani kupumzika ni kwamba unaona kila kitu kiko vizuri. Yaani unaelewa, yaani unaweza hata kupata muda kusema sasa ni saa 2 ninaamka ninakwenda gym, saa 6 nitakwenda sehemu fulani. Sasa maisha yangu mimi ya kutafuta ili nini, yaani maisha yangu mimi Mtanzania wa hali ya chini ambayo najua bila kupambana ndio nipate hela. Sina schedule maalum. Yes.
Sasa hivi ni nafasi yako kupitia Clouds E uzungumze na mashabiki zako kwamba sasa hivi uko kwenye category tumekuona, waombe wakupigie kura.
Mimi bwana nisikilize, hii tuzo nachukua. Ndugu wananchi. Watu wakileta masihala tuzo nabeba. Kwa sababu gani? Nina deserve na ni msanii kutoka nchini kwangu Tanzania.
Ninaipeperusha bendera ya Tanzania kuwa msanii mzuri katika nchi yangu, na ninaimba nyimbo zenye mafunzo nzuri, na vile vile nyimbo ambayo imeingia katika category hii ni Sitaki Mazoea. Of course I don't need shobo. Napenda nyimbo zangu ambazo zitanifanya na bang, zitawafundisha watu. Sitaki mazoea na kufundisha kwamba wewe, yani ishi maisha yako. Usiruhusu mtu mwingine akuletee shobo. Yani ndio kama vile yani anakwambia mtu mimi nakupenda, alafu akigeuka hamna lolote, anamwambia hivi ni kama unipendi wewe sema tu sikupendi. Si umenielewa? Yani kama unanipenda nipende, simama kwenye mstari mmoja. Ndio maana nikasema Sitaki Mazoea. Kwa hiyo Sitaki Mazoea iko pale na ndio imeingia kwenye category zetu za tuzo za Music Award Tanzania nominees. Shishi baba, mama mwenye shishi zangu mjini. Yani mimi nipo kila utani, yani ukisema unanikwepa mahali unanikuta sehemu. Yani nipo kama maji, usiponioga utaninywa, usiponinywa utanioshea vyombo. Yani niko kila sehemu, kwamba hamnikwepi guys. Na mnitakiwa mnipigie kula. Au unasema?
Sawa. Umetisha. Tayari? Unyama. Kuna kingine ambacho?
Nashukuru tu Mungu, nashukuru sana timu yangu nzima ya CLOUDS Media Group yote.
Ah, okay.
Mimi niseme tu kwanza nitoe hizi shukrani zangu za dhati leo. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa bosi wangu Kusaga na timu nzima ya CLOUDS Media Group ambayo ilinipa shavu kubwa huu mwezi wa tatu, ambao mwezi wa tatu uliopita ulikuwa ni mwezi wa wanawake. Bosi Kusaga kukubali kusaini kwamba Shishi apewe matangazo bure mwezi mzima. Ni big big kwangu. Kwa hiyo nashukuru sana CLOUDS Media Group, bosi Kusaga, wherever you are, your sister Shishi, nakupa shout outs nyingi sana kwa kuweza kunisupport, kunipa matangazo for free, umeonyesha kiasi gani unanikubali na kusupport hustle za wanawake. Na ukuwa msimu wa wanawake, na kweli mambo yameenda kuwa vizuri na kazi ya matangazo yenu ninaiona. CLOUDS Media Group, I love you. Mungu awabariki sana.
Hey, asante.